Pana watu ambao mlisherehekea sana, wengine baadhi yenu mlionyesha kana kwamba mnasubiri kwa hamu sana kutelezwa, kuteleza, kushindwa, kuanguka, kuferi kwa hiyo binti Sifa, na pengine mlipoona nimenyang'anya simu zake na kukemea hadharani pale, kuna ambao mlishangilia, ambao sasa ushauri namba moja, Sifa olewa tu, Sifa olewa tu, Sifa mwanzoni amekuzalilisha, amekuzalilisha, anawatawala vibaya, lakini baadaye mliposikia maelezo yake ya kina, olewa tu Sifa, una tamaa, una nini? Sasa kuna vitu nataka uvifahamu, nashindwa kujua nianzie kipi. Kwanza nianzie neno hili ya kwamba kosa alilofanya Sifa halikuwa kubwa kama ambavyo baada ya toba yake mnaanza kutafuta kwamba itakuwa ilikuwa kubwa kiasi hiki, itakuwa kuna ukweli mwingine ana uficha. Kimsingi nataka ufahamu pale na kule alikokwenda hakwenda peke yake, alienda na moja ya kijana ambaye ni wa kuaminiwa sana kanisani, ambaye pangekuwa kwa muda ule kingekuwa kimefanyika au ametokea eneo linalotilia mashaka, pange tunge na sisi tungeamini hicho ambacho pengine umefikiria. Sasa najaribu kuambia ni kwamba kile kilichofanyika ambacho mimi nichukulia hatua zile kubwa, kwanza sijutii, zilikuwa sahihi sana, na yeye anajua zilikuwa sahihi sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo kile hakikuwa kosa lile ni kubwa kivile, ila nataka nikujulishe ni kwa nini hatua zile zilikuwa kubwa kiasi kile. Cha kwanza imeandikwa hivi katika kitabu cha Ibrania 12 kwamba mstari wa 7 ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa mnakurudiwa, ambao ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye Baba huyo wa roho kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Adhabu inapotolewa, kwa sababu pengine nilipomkemea Sifa pale adhani, kwa nini umkemee adhani? Kwa nini usimkemee kwa siri? Kwa nini? Kwanza ufahamu maandiko yaliyosema ukemee kama ndugu yako akikosa mwite, na akishindikana ita wengine wawili, akishindikana lite kanisa. Yale alikuwa anazungumzia muumini wa kawaida ndiye anatakiwa kufuata process hizo. Lakini mhubiri, hakuna mahali mhubiri Yesu alimwita Petro, Yohana au nani akiwa amekosea anaenda kumonya pembeni, au Farisayo au mtu fulani mbaya. Kila alipokosea alimwambia pale pale, rudi nyuma shetani, huyu kikwazo kwangu. Hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Paulo alimkemea Kefa, alimkemea Kefa mbele ya wote katika Galatia 2. Agizo la msiwakemee watu hadharani ni process za muumini wa kawaida. Lakini mchungaji, utaweza mangapi? Una maelfu ya watu, huyu mwite ukamkemea ili amekosa, huyu mwite. No, mchungaji kiongozi unamkemea ili na wengine wajifunze.
Amen.
Sasa kurudiwa, kukemewa ni ishara ya kupendwa.
Amen.
Kwa mujibu wa Biblia inasema tunapo kumkemea, amkemeaye mwenzake, tufanye sasa Sifa ni mwenzangu.
Amen.
Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake.
Amen.
Sasa hoja yangu hapa ilipo ni halikuwa kosa kubwa kivile. Alikuwa kosa kubwa kivile. Palikuwa na vitu ambavyo ni kweli kabisa ile nguvu niliyotumia ilikuwa sahihi.
Amen.
Lakini nataka niangalie sana aka mnakochochea, siolewa tu. Sasa leo nataka nionyeshe Moyo wangu wa ndani kuhusiana na huyu binti, mimi ningetamani aishi maisha gani, ajaribu maisha gani, atakapoishia ndo hapo hapo. Simlazimishi, namuonyesha.
Hapana. Amen.
Namuonyesha moja ya njia bora ambayo ye mwenyewe aliichagua kwa utashi wake, kwa kusikia maandiko kadha wa kadha, lakini pia namuonyesha hiyo njia ilivyo bora, ilivyo bora.
Amen.
Sasa hoja ya msingi uizingatie sana. Kosa lake alikuwa kubwa kivile, ila tu litakiwa itumike nguvu kubwa kiasi kile ili kumwekea na mpaka, yani ukigo, ukuta mnene, ili asije akauvunja yeye na mtu mwingine yeyote. Pana vitu viwili ambavyo mmelalamikia sana pale ndani. Kitu cha kwanza mmelalamikia kunyang'anywa simu. Kitu cha pili mmelalamikia kuzungumzia kwa nini alitaja maziwa yake yamelala, utafikiri ni ya bibi. Kwanza mjue siku yataja vile, isipokuwa yeye mwenyewe amekuwa ndiye mwongeaji sana wa udhaifu wake. Anauongea kwa sababu anataka ikiwezekana wanaume wasimfikirie fikirie ili aendelee na lengo alilo nalo. Kuna wakati fulani ambaye kuzungumza, siku ile nilipozungumza kwamba tu maziwa yake utafikiri yamelala, utafikiri ya bibi, akasema zaidi ya bibi.
Amen.
Kuna mara aliwahi kushuhudia kwa sababu nilikuwa na kaziwa kengine hapa kaa tatu kamepotea kwa sababu ya ibada.
Ni kweli.
Anashuhudiaga hivyo kanisani.
Amen.
Yeye nia ya kushuhudia yale, anataka ikiwezekana vijana wasiwe karibu naye, wamwache kwenye lengo alilo nalo, kwa sababu anataka ajaribu. Na hapa nitaenda kukuonyesha kidogo hapa. Jambo la pili, nilinyang'anya simu. Kwanza nikujulishe nia yake ya kutaka kwenda kumuona yule kijana. Wazo la nje la haraka alikuwa kijana anaweza kuzini naye. Wazo la nje, yule kijana alikuwa anahusika kana kwamba kuvujisha information za hatari zilizokuwa zikitukabili ama hatua fulani iliyokuwa inakuja mbele. Kwa hiyo alikuwa ni kama kijana fulani, nitumie lugha hii, ambaye ni kama alikuwa ndani ya mfumo, naishia mfumo, alikuwa ndani ya mfumo, mifumo unayoijua. Kwa hiyo palikuwa na mawasiliano mengi ya kupata information zidhaniwazo ziko ndani ya mfumo. Kwa hiyo yeye kwenda kumwona yule kijana ni ili awe na data kamili za kujua huyu kijana ambaye tunahisi tunajua yuko kwenye mfumo tu, ni mkweli kiasi gani, ni halisia kiasi gani. Ila nia yake ya ndani sana ya yule kijana hakuijua. Hakuijua, na yeye mwenyewe hakujua kwamba asipoijua ile nia anaweza kupata madhara. Kwa hiyo maonyo makubwa ilitumika kwenye kuzijua nia za wanaokuwa karibu, kwamba sio kila anayeonekana anapigana upande wenu ataendelea kuwa upande wenu na yuko upande wenu kweli. Jambo la pili, zile simu ambazo huwa ninanyang'anya wakati mwingine, kwa mfano ya Sifa, ile simu ndo iliyo na namba mnayopigaga ya huduma 0769 015164. Maana yake ni simu sensitive, ni simu makini, ni simu ambayo haitakiwi iingie kwenye maeneo yenye madhara,
Amen.
yenye madhara. Kwa hiyo hawa watoto, huyu binti yeye ni mtumishi wa kanisa, yeye ni maisha yake yote kayatoa, iwe ni Mungu atajitwalia heshima na utukufu kwa maisha yake.
Amen.
Ndio maana tukaweka na simu ya huduma ya kanisa na namba ya huduma ya kanisa, yeye ndiye anayeoperate kama haujui. Kwa hiyo kuitoa ile simu, kama mkufafanuliwa, kuitoa kwanza kabisa ni kuiweka salama, kuiweka salama kwa sababu inashughulika na mambo nyeti. Nikimaanisha hivyo, naongelea kwamba kwa wale ambao hujitoa pesa zao kuchangia chochote juu ya utumishi, taabu, machozi, uchungu tulio nao, huyu ndo anayepokea zile fedha zote.
Amen. Amen.
Wengi mnaouliza chochote kuhusiana na mchungaji, chochote kuhusiana na kanisa, huyu ndo anayejibu.
Amen.
Kwa hiyo simu ilikuwa muhimu kwa kiwango hicho. Nije kwenye jambo la wazo lake. Nije kwenye jambo la wazo lake. Mimi kama mchungaji, kwanza alianza kufikiri hilo wazo niliposomaga andiko fulani. Lile andiko alicommand, alilazimishi mtu fulani awe hivi.
Hapana.
Lakini kuna kitu ambacho Naona wanadamu mna nguvu sana juu ya kitu cha kimungu kikiibuka. Wapo masista wana familia zao, wana wazazi wao na ndugu zao, ni maelfu ya watu. Wale ni watumishi wa dini zao, hawako wakfu kabisa kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo, kwa picha ya Ukristo na Yesu alivyoishi. Lakini wale mko kimya, mtu akijaribu kwa ajili ya Yesu kabisa, wema, haki na ufalme duniani. Na hapa nitaenda kuzungumza kwamba unajua wakati mwingine mtu genius tu kabisa, hata wa malaya waliokubuu kabisa, wa malaya waliokubuu, ukataa kuolewa, ukataa kuzaa, ili awe huru kufanya umalaya ule, au awe huru kutimiza jambo fulani, mission fulani ya kishetani. Kwa nini ni jambo la mtu ambaye atakuwa wakfu kwa ajili ya Mungu, haki, wema, kupigania? Kwa nini hilo mna kelele nalo sana? Wanadamu ni majoka sana. Hivi duniani wote wameolewa? Wote wamekufa wakiwa wameolewa? Sasa niwaambie, mimi siagizi kwamba asiolewe, lakini alianza baada ya kusoma andiko hili. Ni Mathayo ngapi ile?
19.
Mathayo 19 Kuanzia mstari wa 10.
Kuanzia 10.
Nikusomea hapa. Nilisomaga andiko hili na limeandikwa kwenye kitabu cha McDonald, ndio nipo likutia mle. Tafsiri ya William McDonald, mzungu fulani hivi. Alikiandikia miaka 60, wakati huo wana nia tu fulani njema wazungu wengi. Simaanishi wazungu wote ni wabaya, lakini wengi wao hasa wa nyuma sana pengine walikuwepo waliokuwa wanakuja wanahubiri kweli kwa kusudi jema.
Amen.
Ili andiko ninayosoma hapa nilitoaga kwenye nukuu aliandika McDonald kwenye kitabu cha Mtumishi Mwaminifu. Limeandikwa hivi katika nadhani sifa nawasomeaga sana.
Amen, amen.
Mathayo 19 mstari wa 10 anasema wanafunzi wake wakamwambia mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akamwambia si wote waweza kulipokea neno hili ila wale waliojaliwa. Ukumbuke kujaliwa ni kupambania ujaliwe. Wateule ni wachache, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Wengine wanajua atateua mwenyewe. Anasema ufalme wa Mungu unatangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu atakaye. Kwa hiyo kujaliwa lisiwe ni jambo la kusema atajaliwa tu, na yeye mwenyewe atatoa ushirikiano wa kutaka ajaliwe. Haya, naenda mstari wa 12. Maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi. Tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Awezaye, anayeweza, anayeona, ngoja mimi niweze. Kwa nini mimi nisiwe wakfu kwa ajili ya Mungu?
Amen.
Sasa huyo binti yeye aliona, hebu ngoja tupitie hapa hapa. Na kama Mungu aliruhusu ule ugonjwa ambao ulikuwa mithili ya kansa ama kansa moja kwa moja, aliruhusu uguse maziwa ili kiwe ni kigingi fulani, aanzie hapo kufikiri kwamba naweza nikaolewa na mwanaume likaanza kutaka maziwa ya aina fulani. Kwa nini mimi nisipitie hapa hapa niwe wakfu wa Mungu? Kwa sababu imeandikwa atakayeweza kulipokea hili na alipokea. Sasa nikusomee moja andiko la moja gwiji, mtu fulani hatajwi kwa kuoa moja kwa moja, vinginevyo wana theolojia watakapokuwa na vitafuta tafuta vimaneno fulani hivi, lakini hatajwi kwa kuoa moja kwa moja.
Amen.
Lakini anatajwa mzee fulani, mtu fulani aliyeishi kwa ustawi mkubwa. Sikia maoni na mashauri yake. Anasema hivi katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8, anasema lakini nawaambieni wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Amen.
Sasa narukia mstari wa ngapi? Mstari wa 27. Je, umefungwa? Umefungwa kwa mke, usitake kufunguliwa. Umefunguliwa, usitake mke. Lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hawa watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio sio mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale walio kama hawalii. Lakini ndugu, nasema muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama walii, na wale wafurahio kama wafurahii, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana ampendeze Bwana, bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana na apate kuwa mtakatifu mwili na roho, lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Ukumbuke gwiji wanashauri ambao hawajaolewa, ikiwezekana wasiolewe, wawe kama yeye, kwa sababu muda ubakio si mwingi kwenye dunia libovu kama hili.
Amen.
Hapa tulipo dunia hivi, kwani lazima iendelee hivi? Kweli hii dunia itaendelea kweli? Hivi kweli watakaoolewa, watakaoa kweli wataenda kuenjoy kweli? Wanaenjoy nyie akina Mwanguti, nyie Mwambwa, nyie Mwafwingiri, nyie wengi wengi mnalia sana, mnalia sana kwenye ndoa huko, mnalia, mnajuta ni kwa nini ulipata mimba, ni kwa nini ulizaa. Kwenye dunia hii tuliopo hii, mimi unayeniona mimi kabla mwanangu hajauawa nilisema sitakuja kuzaa mwingine, kwa sababu nilikuwa najua ni dunia hili nataka waishi watu dhalimu tu na wabaya wa moyo, kwamba hata ukiwa na mtoto wataua kwa sababu watataka wakukomoe. Mimi tu binafsi kabla mtoto wangu hajaondoka niliahidi hata akiondoka sitakuja kuzaa. We kayo, huna uwezo wa kuzaa, hakuwa wa kwako kama yule mwingine anavyoongea vile. Weka yote hayo. Ila najua hayo ni majaribio ya kwamba pengine zaa tena ili tutumie hicho kukutishia kwamba tunaua na huyu ukiendelea kukemea maovu. Sasa mimi na mke wangu, hata wale mnaomsumbua mke wangu, kwa sababu kuna kamati fulani mimi najua kuna kamati fulani mmeamua mwekeweke magumu kwenye tumbo lake, kwa sababu magonjwa ya Kiafrika sisi ni ya maabara tu.
Ni kweli kabisa.
Ni ya maabara. Mmeamua kuwekaweka vitu vigumu kwenye mwili wake ili alazimike kuzaa. Mnamsumbua bure mtoto wa watu, hata zaa yule ni mwaminifu, kwa sababu akizaa mmeshamuumiza, mmeshaua mtoto. Kwa mnataka azae ili muanze sasa kusema ukiongea tena tunaua tena na huyu. Kwa hiyo acha, hatuzai. Hatuzai. Ndio maana wakati mwingine naambia kama sivyo najua nitachanganyikiwa, itaniuma, kama sio muweni tu. Lakini acheni haya mambo mengine mnahangaika nayo haya. Kwa sababu ya muda uliopo, mimi binafsi unayeniona hapa, mkangu yuko kazini mahali, akikuwepo naye angechangia.
Amen. Amen.
Mimi nimeamua sizai.
Amen.
Sizai, muda ubakio utakuwa si kulea mtoto wangu wa kuzaa hivi, kwa sababu kwanza mtaua. Sababu mimi kuacha kuongea na kukemea na kupinga mabaya sitaacha, na hicho mtatumia kunitishia.
Amen.
Kwa hiyo sitaki nizae nilete viumbe ambao watauawa kikatili mithili alivyouawa mtoto wangu.
Amen.
Kwa sitazaa, naamua nitakuwa mali na wakfu wa Mungu.
Amen.
Sasa hoja na mkasa ni wote tu lazima tuwe busy kubeba mimba, kuzaa, kulea watoto. Kwa nini wengine tusiwe wakfu kabisa wa Mungu tu? Nye watu, mimi nitaniongea haya. Pengine za Sifa awaambie mawili matatu ili mjue amesikiaje katika haya, kwa sababu nitaka nijaribu kuweka vizuri vizuri haya. Hebu sema lolote.
Amen, amen. Kwanza mzee nakushukuru sana na namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, kwa moyo ambao umezidi kuonyesha kwetu, na kama ni kwa habari ya wokovu tumekuwa tukijifunza kwa njia ya matendo kwenu.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu na zawadi kuu ambayo nimeiona sasa kwenye mwili wangu kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Na mimi kuwa wakfu wa Mungu nimeona kwamba inawezekana. Kama andiko lilivyosema kwamba awezaye kulipokea neno hili na alipokee, sio anayelazimishwa au sio aliyeshauriwa au aliyeshawishiwa, ila atakayejipima akaona kwamba anaweza kulipokea akalipokea neno hilo na alipokea. Basi na mimi nimejipima nikajua kwamba neno hili naliweza, nami nalipokea kwa mikono yote. Naomba mkono wa Mungu na neema zake zinisaidie sana, na mimi naamini kwamba nitaweza, na kupitia kuweza kwangu kuna wengine pia ambao wataweza, kwamba wewe ukawa wakfu kwa ajili ya Mungu tu. Amen.
Amen. Kwa hiyo pengine wakati mwingine utata uliopo ni Mungu mwenyewe ni nini, ni kitu gani? My dear, hata wewe hicho ulichokamata, umarao uliokamata, ubaya uliokamata, ushetani uliokamata, nacho mipira unayoshangilia, mziki unaocheza, nao ni upuzi tu. Nao ni upuzi tu. Unaamini Mungu hayuko. Sasa unafanya lipi la maana sasa? Na wewe ni mpuzi tu. Acha wengine.
Tujaribu, kwa sababu kama ni kaheshima tumekakuta huku huku kwa Mungu.
Amen. Ni kweli.
Kama ni kutufuatilia na tuona ni watu wa maana, huyu huyu Mungu mpuzi ambaye hayuko. Kwa hiyo wengine tutafia ambacho wewe unakiona upuzi, kama na wewe ulivyokusudia kufia kwenye umalaya, kwenye uizi, kwenye uuaji, kwenye kushangilia mpira, kwenye kucheza miziki, ambavyo navyo ukiviangalia vizuri ni upuzi tu hivyo, ni upuzi tu my dear. Kitatokea nini mmejitoa hivyo? Kwani wewe kimetokea nini? Kwani wewe kimetokea nini? Tusubiri mpaka mwisho tunaondoka kwenye maisha haya, tuone kitatokea nini.
Amen.
Ila nina uhakika kimetokea mpaka hatua hizi tuliopo si haba.
Amen.
Kutokea hapa kwenda huku juu liko itakalotokea.
Amen.
Kabisa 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 itatokea, utaona kulikuwa na maana kuwepo na watu wenye mitazamo ya aina hii walio wakfu wa Mungu.
Amen.
Nadhani siku nyingine Mungu akinipa neema nitakuja kuchambua kukitokea swali la aina yoyote katika comment section yenu, comment section itakayokuwa hapa chini, ama kwa namna yoyote ambayo utaona mtu utakuwa ukiongelea. Na Sifa mwenyewe bila shaka mnafahamu ni machachari kweli kweli.
Amen.
Atabaki akifafanua tena na tena. Kwa hiyo itoshe. Asante sana, ngera kwa kunisikiliza.
Amen.